Basi najiunga naye Sheikh Juma Ngao, mwenyekiti wa KEMNAC kutoka mjini Mombasa. Sheikh Juma Ngao, unanipokea vizuri?
Na kupata sawasawa, alhamdulillah.
Naam, moja kwa moja umetaja swala la kwamba baadhi ya viongozi wa kidini wana hofu, wanaishi na uoga kwamba watavamiwa na baadhi ya vijana hawa ambao wanadaiwa kuwa na misimamo mikali. Je, nyinyi kama KEMNAC, kama viongozi wa kidini kutoka mkoani Pwani, mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba vijana hao hawadhuru baadhi ya viongozi ambao pengine wangetaka kuwaelimisha zaidi na kuzuia vijana wengine kuhusika na makundi kama haya?
Kwa kusema kweli sisi leo tumekutana na tumeweka maazimio 14. Nitataja tu baadhi ya maazimio hayo.
Naam.
Tumeamua kwanza serikali itangaze msamaha wale wote ambao walijihusisha na mambo ya msimamo mikali, wapewe siku 30 wajisalimishe kwa serikali na serikali iwasamehe, ili tuweze kuwaleta karibu na kusema nao na kusaidia wengine wote ambao wana nia hii
Naam.
wajitoe kwa mambo haya misimamo mikali.
Naam.
Vile vile tumeamua tutakwenda shule hadi shule, tuseme na wanafunzi na walimu.
Naam.
Tutakwenda msikiti hadi msikiti, tuelimishe maimamu, walimu wa madarasa na wanafunzi, na tutaweka mabaraza ya wazazi ili tuelimishe wazazi namna ya kusema na watoto wao wasijiingize katika hali mbaya ya misimamo mikali.
Naam. Naam. Kuna swala Sheikh, swala la usalama kwa watakaohusika na kazi hiyo ambao watawafuata vijana hao kujaribu kuzungumza nao. Tayari kuna wengine wamejitokeza wakaelezea hofu yao, ndio maana pengine hawakufika katika kikao cha leo. Je, usalama, swala la usalama mtalishughulikia vipi?
Kwa kusema kweli, ukiwa muoga na wewe ni kiongozi, hutaweza kusuluhisha matatizo katika jamii.
Naam.
Sisi hatuwapigi vita wale wenye misimamo mikali.
Naam.
Tunataka tuwe karibu, tuzungumze ili mambo haya tuyatatue kwa amani na tuishi katika Kenya moja yenye amani.
Naam.
Sasa sidhani kama mtu ambaye atafuta amani anaweza kupigwa na mtu mwingine.
Naam. Naam, shukran.
Kwa hivyo ningeshauri wale ambao wana misimamo mikali
Naam.
waje KEMNAC tuseme nao, na tutasema na serikali pia ilegeze msimamo wake mkali, ili tufanye dialogue na haya mambo tuyamalize katika njia za amani.
Naam. Naam, asante sana Sheikh Juma Ngao. Tungependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo, lakini nakutakia kila laheri katika azimio lenu hilo la kujaribu kuwanusuru vijana.